Wavuvi wapo, wakulima wa mpunga lile mliposema panalimwa mpunga wapo, kwa chakula sio shida.
Wakulima
Sasa kama hivyo vitu vyote vinapatikana na watu ni waelewa, inakuwaje watoto wimbi kubwa namna hiyo wanakaa nyumbani hawapelekwi shule kusoma, hata kama shule ni chache? Yaani hapo kuna kitu fulani kinatakiwa kifanyiwe kazi. Naomba mniambie hapo kuna changamoto gani? Hapo tumekuta watoto 300 na ngapi? Na 9, 29. Kule 339.
600 hawajapata fursa kwenda elimu ya awali
Hao 600. Yaani hawajapata fursa ya kwenda shule eti.
na mm.
Elimu ya awali hamna. Bado hilo jambo sio la kawaida. Nalisema jamani, mimi nimetoka huko, mimi ni mwakilishi tu wa mkurugenzi wa elimu Tanzania, amenituma nije nione huku. Tuambiane sasa kama kiongozi, mheshimiwa diwani huko hapa, viongozi wa serikali huko hapa, afisa elimu kata huko hapa. Ni nini kimesababisha na mikakati ikoje? Afisa elimu yuko hapa wa mkoa, afisa elimu wa wilaya. Ni nini ili tuone, kwa sababu sio jambo la siku moja kwamba limetokea. Hapana, ni la muda mrefu. Ni nini kilikuwepo, mikakati ya kulitatua na baada ya muda gani itakuwa limetatulika? Naomba nianze kwanza na mwalimu mkuu, wewe hapo mwalimu mkuu.
Kuita vikao vya wazazi kila tunapofunga shule tunawaelimisha, wanakuja. Na hawa wengi uliowaona hapa, baadhi yao ukifuatilia waliandikishwa, wengine wanaacha, kwa baadaye wamekuja kuingia huku. Kwa hiyo changamoto inapokuja hapa, unaweza kukuta kwa mfano mwezi Januari tukaandikisha watoto wengi sana, tunakuja kufikia la tatu la nne, unakuta wimbi la watoto 80 50 wanapotea. Changamoto ndo hizo. Anaweza kuta leo wako hapa, akaondoka nao akaenda ziwani, akakaa nao hata miezi 6 7. Anapokuja kurudi mtoto tayari alishaacha shule, yuko mtaani. Ndio ukija kule unakuta kuna watoto wenye umri mkubwa mdogo wako huko. Kwa hiyo changamoto kubwa ndo hiyo, watu zile shughuli zile za kivuvi zile wanavohama wanakwenda kule, anakaa miezi 6, anapokuja kurudi huku muda umeenda. Kuja kuondoka na watoto huwa waage, wanaenda moja kwa moja. Kwa hiyo unaweza kujikuta mwenzake yuko la tatu anarudi tayari, mwenzake yuko la tatu anakuja tena kuanza kumwanzisha upya siku 2 3 anaondoka.
Sawa, tumeshaiona hiyo ni changamoto, sawa eh?
Ndio.
Sasa kuna mkakati gani? Maana hiyo tayari ni changamoto na ipo muda mrefu.
Tangu mwezi wa 6 nafikiri tulikuwa tuna vikao hapa, mheshimiwa na timu yote ya kata, tulikuwa tunahamasisha za nini swala madawati pale. Tulianza nalo tulipeleka kwa wananchi, tulikuwa tuwaelezea juu ya changamoto hii ya watoto wengi kutokuandikishwa. Lakini maazimio tulikuwa tumeweka kwamba walikuwa tusubiri kwa sababu wazazi walikubali, tuone Januari ikoje. Kwamba Januari tutakao nina huu mwaka wa pili.
Wewe una muda gani mwalimu mkuu hapa? Mwaka
Mwaka mmoja na miezi.
Aha.
Na kwa hiyo mwaka ya mwezi wa 6 tukubaliana na wale wazazi kwamba na wale viongozi na wale wazazi kwamba tuone mwezi Januari mwitikio ukoje wa hili. Kwa sababu wakati tumekaa kwenye kikao kile tuliangalia mengi, tukawa tunaangalia juu ya changamoto za dawati, ndio tukaliangalia na hilo la watoto wengi kuzagaa mitaani. Nafikiri viongozi tulitoa maelekezo, wazazi wakakubali. Sasa wakasema tuone mwitikio Januari ukoje. Wakati tumeshaweka ile mikakati ndio tukapata hii program saa hizi hao tuko mtaani. Nafikiri tuanza ndio kama mnavyoona hivyo wako hapa. Sasa na hao ile maelekezo tulitoa kwamba mafunzo yanapoisha hawa wote tunakwenda nao kule shuleni. Sasa nataka tuone Januari mwitikio utakuwaje, japo mpango ulikuwepo. Nafikiri kama sikosei ilikuwa mwezi wa 6 kabla hatujafunga shule tulikaa tukawa na program kuuza dawati pale.
Sensa ya watoto kwamba tuandikishe watoto kwenda shule. Unakuta mtu ana watoto watano lakini ataandikisha watoto wawili. Kama wako watatu anaandikisha tu mmoja, wengine wale anawaacha. Anaanza kuhesabu, huyu nimnunulie uniform na huyu na huyu, wote waingie shule. Anaamua kuandikisha wawili au mmoja, ndo anampeleka. Ndo unakuta huu umri wengine wanakuwa na umri mkubwa. Kwa mfano kama hao ambao umeona wana umri mkubwa, kule walitumia viongozi wa mitaa, hawa wenye viti wa vitongoji. Kwa walivyopita kule ndo wakavumbua na hao wakubwa wakubwa hao. Lakini napo mtu unakuta na watoto watano anaandikisha tu watatu au wawili. Unaona? Kwa hiyo huko mitaani bado wapo tu.